Bwana, karibuni sana madereva na waandishi wa habari wote kwenye interview hii kidogo. Hii ni maalum sana kwa ajili ya madereva wa Tanzania wote ambao kwa namna moja au nyingine tulishirikiana nao katika safari ya siku mwaka mmoja na siku 85 ambapo tulikuwa tukipigania haki za madereva. Tulijikuta kwenye matatizo na vyombo vya kiserikali. Tukapata kesi namba 47, kesi ya uhujumu uchumi mwaka 2022. Tumekaa nayo kwa siku nilizozitaja hapo juu, lakini sasa leo tarehe 19 kesi hii imetamatika au imeisha kwa DPP kuomba kuondoa shtaka mahakamani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madereva wote kwa umoja wao, kwa jinsi walivyojitolea, kwa pesa zao, kwa maombi, kwa nafasi. Niwashukuru sana. Siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini nasema niwashukuru sana. Kwa namna ya pekee nimtaje Imamu Ali pamoja na mtu anaitwa Jovit Kamgisha. Hawa watu siwezi kuwasahau kabisa, walijitoa wao na maisha yao kwa ajili yangu mimi binafsi, lakini kwa ajili ya washtakiwa wengine. Lakini pia niwashukuru wale wadhamini ambapo walipohitaji kuweka nyumba kama dhamana hawakuona shida kutoa nyumba zao kuja kuweka kama dhamana ili mradi sisi tuwe huru. Sio jambo jepesi hata kidogo, kwa sababu kama mtu anaweza kaweka dhamana ya nyumba yake wewe uwe huru na ajui kama utakimbia au hautakimbia, lakini anaona kuliko ufungwe ubaki jela ni bora yeye nyumba yake ipotee. Huyo mtu anatakiwa apewe maua yake. Kwa hiyo mimi nawaombea wote heri, wadhamini wote wa washtakiwa ambao walisimama pamoja na sisi, ndugu zetu, wake zetu, lakini wazazi wetu walituombea usiku na mchana. Wale walioumia na sisi, Mungu awakumbuke. Wale ambao walifurahi sidhani kama wapo, na kama wapo na wenyewe Mungu awakumbuke. Kwa hiyo niseme Mungu ni mwema. Sasa tuko huru, tunaweza tukaendelea na majukumu mengine na tukapambana. Lakini pia kuna watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine walishiriki kwa kiwango kikubwa kufanya matokeo haya yakawa hivi. Siwezi kuwataja kwa sababu za zilizo nje ya uwezo wangu, lakini wanajua kwamba nikisema kwamba nguvu yao tumeiona na uwezo wao tumeuona. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa ujumla lengo lilikuwa ni kuwashukuru. Baada ya shukrani hizo, niwaambie sasa tunaendelea na majukumu ya chama, tuendelee kukiunga mkono chama. Karibuni mkajiunge na chama cha wafanyakazi TADU ili kutatua migogoro ya kazi mahala pa kazi. Tuendelee kupiga kazi. Asanteni sana. Na
Tumeona taarifa kutoka kwa wamiliki wa malori, taarifa ambayo inaelezea mgogoro ambao upo nchini DRC, na taarifa hiyo inaeleza kukwama kwa malori takriban siku 40 yamekwama huko, na kwa kile ambacho kinaelezwa kuwa ni mgogoro wa serikali pamoja na wamiliki wa migodi kuhusiana na masuala ya kukwepa kodi. Hili jambo limekuwa likiwaathiri zaidi madereva. Tunataka tujue kauli yenu au tusikie kauli yenu kama nyinyi mpaka saizi, labda kuna hatua gani ambazo mmezichukua kunusuru, kuwasaidia madereva ambao wamekwama na kushirikiana kwa nchi zote mbili na serikali, labda kuna hatua gani ambazo mnazifanya na huu mgogoro mnaujua kwa kiasi gani?
Asante. Mgogoro naufahamu, na siku mbili tatu hizi nimeona kwenye vyombo vya habari wamiliki wakilalamika kuhusu kadhia hiyo, lakini niseme hatuwezi sisi tukanyamaza kwa sababu wamiliki wameshalalamika, kwa sababu wamiliki wanalalamikia malori yao na kontena zao kuingia demurrage na nini, lakini na sisi tunalalamikia madereva wetu kuishi kule bila overstay, kuugua, mazingira ya kiafya sio mazuri, hata kiusalama. Kwa hiyo wao wanapolalamikia container, sisi tunalalamikia pia madereva wetu. Kwa hiyo niseme yanatuhusu sana. Yanatuhusu sana kwa sababu wanaoteseka ni madereva wetu. Watakapokuwa wameshindwa kukaa kule wakaamua kurudi, wataingia ugomvi na waajiri wao. Kwa hiyo lazima wabaki kule kama walinzi, lakini pia kama madereva. Sasa hili jambo sio zuri hata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nasema wakati tunafanya mawasiliano na waajiri kuongeza nguvu katika kushughulikia jambo hili, tumewashauri pia waajiri kuiomba serikali kuu iingilie kati jambo hili, kwa sababu inavyoonekana jambo liko nje ya serikali ya jimbo. Kwa hiyo Tulikuwa tunafikiri kwamba waziri wa mambo nje aingize nguvu kubwa kushirikiana na balozi wa Kinshasa pamoja na balozi mdogo Lubumbashi, lakini kama itashindikana, basi waombe waziri mkuu au rais wa nchi aingilie kati kwa kufanya mawasiliano na rais mwenzake, kwa sababu tatizo ni kubwa. Serikali inaingia hasara, bandari yetu inaingia hasara kwa sababu kontena zilitakiwa zirudi zipakiwe nyingine ziende, hazirudi. Gari zaidi ya 3,000 zimezuiwa kule. Kwa hiyo si jambo dogo hata kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iingilie kwanza kati, na sisi tutajipa muda, tutaendelea kuwaambia madereva wetu wawe na subira wakati tunasubiri majibu ya serikali watakaowapa waajiri, kwa sababu tuna taarifa kuna kikao cha hivi karibuni watakaa na wakubwa kuwaeleza wamiliki na waajiri. Lakini baada ya hapo sisi kwa hatua nyingine tunaendelea kufanya mawasiliano na viongozi wa madereva wa Kongo, vyama vya madereva Kongo, ili watueleze wanaweza wakasaidiaje kwenye eneo hilo, angalau kama si kushinikiza ni kushawishi au kushauri serikali ione haja. Kama wanadai migodi Kopa kwa sababu haikulipa kodi, basi washushe ile mizigo ibaki kwenye, kwa sababu si gari hazikulipa kodi. Gari zetu sisi madereva wetu hawakuingia kule kwa bahati mbaya, waliingia kwa njia halali, ila wakaenda kupakia mzigo unaodaiwa kodi. Basi washushe mzigo, wazuie migodi yao, wazuie migodi kuzalisha. Gari zetu sisi ziende zikapakie mahindi au zirudi empty au zikapakie migodi mingine ambayo ina mgogoro na serikali. Kwa nini wanazuia magari? Kwa sababu wanadai migodi. Kwa hiyo si jambo zuri malori yetu na madereva wetu na mataniboi wetu wakazuiwa kwenye nchi, kwenye migodi kwa sababu mgodi haukulipa kodi. Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri busara itumike, lakini pia na sisi tunaangalia hatua za kuchukua kama madereva. Tutawasiliana na wenzetu wa Zambia, tutawasiliana na wenzetu wa Kongo na sisi wenyewe viongozi wa madereva wa Tanzania, alafu tutaangalia hatua za kuchukua ikiwa hizo tunazotarajia kutoka kwa serikali pamoja na wafanyabiashara zitashindikana. Sisi kuhusu madereva wetu, hapo baadaye tutatoa mwongozo. Asante sana.
Na hali ya usalama labda kwa madereva ambao wapo huko wamekwama ikoje?
Hali ya usalama kusema kweli sio nzuri sana. Siwezi nikasema ni mbaya kwa kiwango gani, lakini kama tunavyojua changamoto ya Kongo, hali ya usalama sio nzuri. Madereva wanatekwa, wanavamiwa kwenye magari, wanapigwa, wanachukuliwa vitu, wanafanyaje? Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuwezi kusema hali ya usalama ni nzuri, lakini madereva afya zao wanaugua. Tunapokea taarifa nyingi sana za wagonjwa wanaugua sana, yani hali ya kiafya sio nzuri kabisa. Kwa hiyo ukiachilia mbali usalama, lakini pia na afya zao sio nzuri. Kwa hiyo kuendelea kukaa kule, ndio maana nasema ni jambo la hatari kwa madereva wetu. Kwa hiyo lazima kuna hatua tutachukua kama hali itaendelea kuwa hivi.